Asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kuchagua Morning Trumpet. Tunaendelea hapa. Kumbuka tulikuambia tokea tunapofungua kipindi kwamba moja ya kitu ambacho tutaangalia leo ni namna gani adhabu au hukumu za kifo ambavyo zinaweza zikaathiri maisha ya mtu, na hata kama alikuwa hana hatia akapitia kiasi kipindi kigumu sana ambacho kinaweza kupelekea athari katika afya yake na mustakabali wote wa maisha yake. Hii ni kwa nini hapo juzi dunia iliadhimisha siku ya kupinga adhabu ya kifo ambayo inatajwa kuwa ni adhabu inayomnyima mtu haki ya msingi ya kuishi na kuondoa dhana ya kujifunza baada ya kuhukumiwa. Na hadi sasa asilimia 33 ya nchi zote duniani ambazo halijaridhia kufanya adhabu hiyo, Tanzania ni miongoni mwao, licha ya ushahidi wa kesi na nyaraka mbalimbali kuonyesha kuwa adhabu hii inatakiwa kufutwa. Lakini hata hivyo, kwa mara ya mwisho Rais wa Tanzania kuidhinisha adhabu ya kifo kwa mfungwa ilikuwa mwaka 1994 katika utawala wa awamu ya pili. Sasa kwa kuangalia hili kwa undani wake, tupo na mmoja kati ya watu ambao wamewahi kuhukumiwa hukumu hii na kuweza kufahamu mengi kutoka kwake. Kama tulivyokuwa tumekuahidi hapo awali, ni vizuri tukapata picha kamili kutoka kwa wale ambao wamewahi guswa na hukumu hii moja kwa moja. Tayari tunaye hapa Goodluck, tafadhali mkaribishe.
Ama kwa hakika tunaye hapa mmoja ya watu ambao wamewahi kupata haya masaibu, naweza nikasema hivyo, na huyu ni Tete Mwamtenga ambaye kuhukumiwa adhabu ya kifo baada ya miaka takriban 18 kupita. Alikata rufaa ya ile hukumu na akashinda, ikaonekana hana hatia na hivyo akawa huru. Maanake ni kwamba kama adhabu ingetekelezwa kipindi cha nyuma, maanake baadaye wangekuja kugundua kwamba hana hatia, adhabu ikiwa tayari imeshatekelezwa. Lakini hata hivyo amekaa gerezani kwa miaka 18.
18.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za uraiani tuseme hivyo.
Asante, salama kabisa.
Kwanza ni lini umetoka?
Mimi nimetoka 2008.
2008 na ulifungwa lini na kwa kosa gani?
Mimi tuseme nimekamatwa mwaka 90. Nimekaa mahabusu miaka 11.
Ndio.
Nikaja nikahukumiwa adhabu ya kunyongwa nikakaa miaka 7. Kwa hiyo nimekaa miaka 18.
Kwa ujumla 18.
Ndio.
Na ilikuwaje mpaka ukakamatwa, ukafunguliwa mashtaka, ukakaa mahabusu mpaka ukafungwa?
Sawa sawa kabisa. Mimi nilikuwa naishi Kimara katika maisha yangu, lakini nilikuwa nafanya biashara Manzese. Sasa mimi nilikuwa na rafiki yangu ambaye yani tuseme alikuwa ni mnywaji sana kuja kunywa kwenye baa yangu, ambaye tulizoeana sana. Alikuwa anaitwa Ahmad Maulidi. Lakini mimi nilikuwa simjui kwa jina hilo. Huyu bwana alipatwa na matatizo, tuseme walifiwa huko, yeye ni mtu wa Songea. Walifiwa na familia yake. Sasa ana kakake anakaa huko Kawe. Sasa ilipofika alipopata taarifa za kufiwa kwa nani kwa huyo ndugu yao, ikabidi aseme kwamba ngoja nikampe taarifa nani kakake kule Kawe. Basi alivyotoka huko, alikuwa anaishi Mburahati. Alivyokuja pale Manzese, wakati mimi niko kwenye shughuli zangu, akaniambia kwamba bwana, mimi nakimbia mara moja, naenda wapi? Naenda Kawe kwenda kutoa taarifa kwa ndugu, kwa nani, kwa kakangu, kwa sababu tumefiwa huko nyumbani. Nikamwambia mbona umechelewa saizi? Akasema nitawahi bwana, hapa Kawe tu nitachelewa kwenye saa 2 saa ngapi nitakuwa nimesharudi hapa. Nikamwambia basi sawa. Ndipo alipoondoka. Sasa wakati alipoondoka akafika sehemu za Mlalakuwa. Mwenzetu alikuwa ni, yani naweza nikakwambia ni rafiki yangu, lakini alikuwa anavuta bangi. Sasa alipofika pale Mlalakuwa akanani kakaa sehemu akaa anavuta bangi. Ilikuwa ni jioni sana ile, wale JKT pale wakawa wanamwagilia bustani. Wakaona mbona huyu bwana amekaa hapa anavuta nani bangi. Ikabidi wamkamate yule bwana. Walipomkamata wakamsachi mfukoni wakakuta na ana kete za bangi. Sasa wakamwambia sasa hatukuachii, unaona. Ikabidi wamkamate wampeleke kituo cha polisi Kawe.
Alivyopelekwa kule Kawe, akasema nani anaweza akakudhamini wewe, kwa sababu ni kesi ya banki, unaona. Ndio akasema kwamba ambaye anaweza kunidhamini, ndio akanitaja mimi Tete na bwana mmoja anaitwa Juma Mazengo na mwingine alikuwa anaitwa Nelson. Tukawa tunamtumia kwa jina, yani kumuita Mandela kwa sababu anaitwa Nelson. Basi yule bwana ndio akabidi aandike nanio, wamwambie basi hamna wasiwasi. Ndio akakaa naye sasa pale ndani. Basi ilivyofika kwenye saa 2 za usiku likatokea tukio la mauaji kule kule Kawe. Siku hiyo hiyo yani. Ilivyotokea tukio la mauaji akasema huyu kwa sababu amesema ametoka kule nani kule Mburahati kuja kutoa taarifa za msiba huku kwa nani kwa kakake, na sisi tumemkamata na bangi. Hawa waliosema kwamba wanaweza kumdhamini hawa ndio wanaotakiwa wafanyeje, wa nani wakamatwe ama bwana. Watakuwa ndio wamehusika. Huu ni ujanja, ametumia ujanja tu, watakuwa wamehusika na hili tukio. Basi ndio wale polisi ndio wakaja wakanifuata mimi Manzese, kwamba wakamuuliza kwamba unasema sehemu gani? Akasema kwamba nauza, kuna baa inaitwa Mama Mere. Anajulikana sana Tete, mkifika tu pale mkisema baa ya Mama Mere kuna nani, kuna yule anayeendesha ile baa anaitwa Tete. Akaambia basi hamna wasiwasi. Ndipo akafika kwangu.
Ndio kukamata pale sasa.
Ndio polisi wakaja wakaniambia, wakafika wakawauliza watu kwamba eti Tete ni nani? Wakasema Tete yumo ndani humo. Wakasema tunaomba mtuitie. Ndio nikaitwa mimi, nikaambiwa naitwa, kuna watu wanakuita nje. Nilipofika pale ndio nikawakuta polisi. Polisi wakaniambia kwamba bwana wewe ndio Tete? Nikamwambia mimi ndio Tete. Akasema bwana sisi tunakuhitaji kituo cha polisi. Kuna nini? Wakasema wewe twende
Utajua huko.
utajua huko huko. Basi kweli ndio nikatolewa nao nikapelekwa kule polisi. Nilipofika kule polisi nikapelekwa kile chumba cha upelelezi, nikakalishwa chini, nikawa nimekaa pale. Wakaniambia kwamba bwana, wewe unaitwa nani majina? Nikamwambia mimi naitwa Tete Mwamtenga Kafunja. Aha. Unamfahamu mtu mmoja anaitwa Ahmad Maulidi Kyuro, namjua? Nikasema hapana, simfahamu huyo bwana. Mmoja alikuwa askari mmoja alikuwa amekaa kwenye meza, juu ya meza. Basi yule akasema kwamba bana, sisi tumekukamata. Huyu Ahmad Maulidi anasema kwamba wewe mliongozana jana mmekwenda kufanya tukio la mauaji. Kwa hiyo sisi tunachokuomba hapa sasa, tunakuomba tuonyeshe bunduki ilipo iko wapi. Nikamwambia mbona hili swala mimi kwangu ni geni. Alafu silijui kabisa.
Na mimi silijui.
Mwenzake akasema bwana uona unaongea naye hivyo, unashindwa hata kumpa chai, unaongea na mtu namna hiyo bwana. Yule bwana akavuta drawer yake kama hivi hapa, alikuwa amekaa juu ya meza, akavuta drawer, akatoa ile bastola, akasema bwana, umeiona hii? Naomba unieleze kwamba bunduki iko wapi. Si umeona tumekuja na gari hapo, na gari ile pale, tumejaza mafuta pale, tuambie bunduki mkoa Morogoro iko wapi, tunaifuata kwenda kuchukua. Nikaambia mimi kwa kweli sijui kitu cha namna hiyo. Basi ndio yule askari akashuka hapo kutoka kwenye meza yake, ndio akaanza kunipiga. Kwa hiyo akanipiga sana, yani kiasi kikubwa mno. Wakanipiga mpaka wakanivunja yani mguu. Kama hivi mguu ulivyovunjika nao. Wakanivunja mguu. Nikapigwa sana, yani sana sana kiasi kikubwa. Basi nikawa nimekataa, nikasema kwamba basi nyie niueni tu kwa sababu mimi sijui kitu chochote. Sema unaona linasema yani atakuwa nani? Na bahati yako kwa sababu gani? Kwa sababu nani waziri alikuwa kipindi hicho Mrema. Wakasema bahati yako, Waziri wa mambo ya ndani.
Waziri wa mambo ya ndani.
Wakasema bahati yako kwa sababu Mrema amezuia kwamba tusiwe tunaua, lakini wewe ulitakiwa yani wewe ni kukupa ya kichwa tu hapa tungemaliza biashara. Unaona? Basi ikabidi pale alivyosema hivyo kwamba akasema, kamwambia mwenzake nenda kamuite nani? Kamuite huyu Ahmad Maulidi aje. Ndio akaenda kamuita yule bwana. Akaja pale akanikuta mimi nimelala pale chini.
Wakasema huyu, akasema huyu si ndio nani, ndio unamjua? Nikamwambia huyu wewe mimi namjua.
Mbona ulisema humjui?
Mbona ulisema humjui? Nikasema mimi namjua lakini simjui kwa jina mlionitajia la Ahmad Maulidi. Mimi namjua huyu bwana kwa jina la Kidevu. Ndio akasema nani Ahmad, wewe ulituambia kwamba huyu ndiye aliyekimbia na bunduki. Akasema mbona hili swala limekuwa geni tena? Mimi nimewaambia amekimbia na bunduki na nyewe mlisema kwamba mkasema kwamba mtu ambaye wanaweza kunizamini. Ndio maana nikasema kwamba naweza kanizamini ndio huyu bwana huyu Tete. Na
Sasa najua simulizi ni ndefu Tete.
Ndio.
Nataka kujua kesi iliendaje? Maanake wewe unasema umekaa mahabusu kwa miaka 11.
Miaka 11.
Ndio.
Maanake muda wote huo kesi ilikuwa inaendeshwa, inapigwa kalenda mpaka miaka 11 imepita.
Kalenda.
Ndio.
Baadaye sasa baadaye ndio ikaja ikatolewa hukumu sasa baada ya miaka 11 kupita, sio?
Yeah.
Na hukumu sasa pale wanahukumiwa, jaji alisemaje
Ndio.
Hiyo siku ya hukumu.
Hiyo siku ya hukumu?
Na utuambie kwako hali ilikuwaje?
Jaji siku ya hukumu alicho tuseme baada, kwa sababu sisi tulikuwa na washtakiwa ambao tulikuwa nao.
Ndio.
Ambao ndio walikiri kwa kosa la kumuua marehemu. Sasa jaji aliwaachia kwanza wale washtakiwa kwamba hawa wako huru kwa sababu hakuna ushahidi uliokuja kuelezea kuhusu habari zao, ijapo wao wamekubali. Unaona?
Wamekiri, wamekubali kwamba wao walihusika.
Walikiri kabisa kwamba wao wamehusika kumuua marehemu.
Wamemuua Sasa jaji alikuwa anataka ushahidi gani?
Yeah.
Kwa sababu wao wamekiri kosa.
Yeye akasema kwamba kwa sababu pale mawakili walisema kwamba wakatae kwa sababu kwamba kesi wote kwa pamoja. Ina maana tulisomea kwamba wote kwa pamoja mnashtakiwa kwa kosa la kumuua huyo marehemu. Kwa wote tukakataa.
Wote mkakataa.
Na mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 6 jumla.
Kwa hiyo wengine walikiri, hawakukiri mbele ya jaji.
Wote mkakataa.
Walikiri kule polisi.
Ila mlivyosomewa shtaka wote mkakataa.
Walikiri wote, mawakili wakasema kataeni wote. Kwa hiyo tukabidi wote tukatae. Sasa kwa sababu wote tulikataa, ikabidi sasa ushahidi uanze kuja kuletwa ushahidi. Kwa hiyo ushahidi ule ukaja ukatugusa sisi. Wale ambao wameua wakabidi ule ushahidi usiwaguse. Kwa hiyo jaji akasema kwamba kwa sababu ushahidi umewagusa nyinyi, kwa hiyo hawa mimi nawaachia huru.
Na ushahidi uliogusa nyinyi ni ushahidi gani?
Ushahidi ambao ulitugusa sisi ni ule ambao wanasema kwamba kuna watu waliwaona Mlalakuwa wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo sasa sisi si waliletwa kwenye gwaride la utambulisho. Kwa hiyo wakasema kwamba sisi tuliowaona wakati wanakimbia ndio hawa. Yaani na maana sisi.
Na hao watu walikuja.
Wakawaonyesha nyie.
Na wale watu walikuja kuja kutoa ushahidi wao.
Na wakasema hata wewe wamekuona.
Walisema kwamba waliniona.
Na kwa kuwa yule mwenzenu rafiki yako naye alikutwa Mlalakuwa.
Alikutwa Mlalakuwa. Lakini tukio lilitokea Kawe, na wakati tukio linatokea yule bwana yuko polisi.
Mlalakuwa. Yupo polisi.
Yuko polisi.
Kwa hiyo wote mlikuwa msema mlikuwa sita, eh?
Ndio.
Ambaye ni wewe na wale wengine au wengine wewe na huyo rafiki yako ambao mlitaka kumdhamini.
Kwanza kabisa tulikuwa watatu.
Wewe
Mwanzo kabisa nilikuwa mimi Tete, Kidevu na
Kidevu na wewe mwenzako ambaye mlitajwa kwenda kumdhamini Kidevu, na hao watatu sasa nataka kujua walitoka wapi.
Hao wamekamatwa wakati sisi tumeshashtakiwa na kesi tayari.
Kwa wote mkaunganishwa pale.
Wamekuja kutuunganisha huko nyuma.
Sasa waliokuja kuhukumiwa hiyo adhabu sasa ya kunyongwa ya kifo, mlikuwa ni wote sita au ni watatu?
Ndio. Hapana, watatu sasa ndio wale wakaachiwa na jaji kwamba hawa ushahidi hauja.
Kivipi sasa waliachiwa kivipi?
Wale hawakutajwa na watu waliowaona.
Lakini wao walikiri.
Walikiri
Naam.
Polisi.
polisi ila sio mahakamani.
Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba wale watatu huenda wao ndio walihusika. Lakini kwa sababu
Na walihusika kabisa na wakasema kabisa kwamba tumehusika. Lakini hawa baada ya polisi kuwauliza kwamba je, kuna watu wamekamatwa na shtaka kama hili.
Lakini hakukuwa na ushahidi.
Je, imekuwaje hawa watu mpaka leo?
Kwa hiyo tuseme hapo ni namna kesi ilivyocheza, yani mambo ya ushahidi na nini. Kwa hiyo nyinyi likawaangukia nyie, sio?
Lakini sasa wale wakasema kwamba hawa watu sisi hatuwafahamu. Mnaosema kwamba kuna mtu anaitwa Tete, mna mtu mwingine anaitwa Amadi na mwingine Juma, hao si hatuwajui. Ila sisi tulikuwa fulani fulani, wakajitaja wao wenyewe.
Na hawa ambao walikiri, walikiri nyie mkiwa mnasikia wakati wanakiri huko polisi.
Ndio.
Kwa nani walivyokuja, yani sisi tulikuwa tumeshafikishwa mahakamani na kosa hilo.
Kwa nini sasa nyinyi msiseme pale hawa ni ndio walihusika na walikiri?
Tulikuwa ndani. Tulikwisha sema kwamba hawa wamekiri kwamba wamehusika, wakasema kwamba yani sisi hatuwezi kuongea kwa sababu mahakama ndio watakaojua. Yeah.
Na wao, wewe kwa uchunguzi uliofanya tu unadhani wao walihusika kwenye hayo mauaji kwa sababu gani? Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Aha, si tunahadisiana ndani tukiwa gerezani.
Mnahadithiana, Ilikuwaje?
Okay. Kuna huyu mshtakiwa mmoja kati ya washtakiwa sita. Huyu yeye ni jirani ya marehemu huko wanakokaa, huko Kawe huko ni jirani. Yule bwana alikuwa na bunduki. Katika kuwa na bunduki akamuuzia marehemu. Marehemu baada ya kumuuzia ile bunduki, marehemu alimpa pesa kiasi. Kukawa wanadaiana sasa. Sasa baada ya kudaiana, yule marehemu akamwambia kwamba wewe utanipeleka wapi wewe? Unasikia? Yule bwana sasa kaona kwa sababu huyu namwambia nipe hizi pesa nimalizie, hataki. Ndio akaenda sasa akawachukua marafiki zake sasa. Ndio akaja kufanya tukio la mauaji. Ndicho kilichofanyika.
Kwa hiyo hiyo maana yake wakati umekamatwa ilikuwa mwaka 90, umesema? Maana yake baada ya miaka 11 ulikuja kufungwa mwaka 2001 Na muda wote mlikuwa mko mahabusu.
Na moja. Ndio.
Na wakati mwaka 90 ulikuwa ni kijana bila shaka. Ulikuwa na miaka mingapi?
Sana, nilikuwa na miaka 34.
Aha.
Ndio.
Sasa baadaye maana yake ni kwamba sasa ukaanza mchakato wa kukata rufaa sasa.
Kabla ya hapo Goodluck.
Kabla ya hapo ndio.
Hukumu ilivyotolewa ile siku, hajatuambia hali ilikuwaje.
Hali ilikuwaje? Ulipokeaje hukumu na hata ndugu zako na nini?
Hukumu kwa kweli naweza nikasema kwamba sikuipokea vizuri. Nilipokea kwa kusikitika sana. Na nilipokea kwamba kwanza naweza nikasema kwamba kwanza niliishiwa nguvu kuona kwamba nimehukumiwa hukumu kama hiyo. Na naweza nikasema kwamba kwa sababu hata waliokuwa wanatuona pale, tuseme watu tu ambao walikuja kwa ajili ya usikilizaji wa kesi, ijapo walikuwa nalia, lakini sasa kwamba hii kesi kwa sababu kuna watu wanakujaga pale mahakamani kuja kusikilizaga kesi za watu. Lakini hii kesi walipoisikiliza toka mwanzo mpaka tunahukumiwa adhabu, mpaka anasema huyu jaji kwa nini amehukumu watu hawa wakati wanaonekana kabisa kwamba hakuua marehemu? Unaona?
Kwa hiyo ambao waliua wakaachiwa.
Alafu walio na tulikuwa nao siku hiyo, wakawa unaposema tulikuwa nao kwenye kesi nyingine, wakasema kwamba sisi ndio tumehusika kuua, lakini sasa tutafanyaje na tuwezi kunani. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana kwa sisi ambao tulihukumiwa kwa.
Wewe unahisi ni kwa nini nyie mlihukumiwa bila kosa? Kwa wewe unavyodhani.
Mimi nilichokuwa nimekiona kwa sababu
Mlipewa ya adhabu ili hali wewe unasema amku. Kwa nini ilikuwa? Kwa sababu ninavyoonekana hapo kuna jambo ambalo linazua maswali mengi kidogo.
Mimi kwa vile tu kama ni kwa sababu ni kesi tulikuwa nayo hivyo. Tuliona kabisa kwamba hapa kuna rushwa imetembea bila wasiwasi yote, kwa sababu kwa nini tutiwe hatiani wakati sisi hatujaua na watu wanasema jamani marehemu walimuua? Ndicho kitu ambacho tulihisi kabisa kwamba hapa kutendeka haki.
Na hao watu waliohusika na hayo mauaji walikuwa ni labda watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha labda, ama walikuwa ni watu pia wa kawaida?
Tuseme wao zaidi walikuwa wanafuatiliwa sana. Na ukizingatia kwamba hata huyu ambaye tuseme kwamba tulikuwa naye huyu ambaye anaishi karibu na kwa marehemu, kwa sababu yeye hata watoto wa marehemu walikuwa wanakuja kumsalimia mle ndani gerezani, kuona kwamba yani kwamba kama yeye sio mhusika wa lile tukio. Yeah.
Sasa katika jambo hilo sasa naelekea pale bila shaka sasa kwenye baada ya yeye amekaa miaka 18 jela, maanake ameingia akiwa na miaka 34. Kijumlisha 18 hapo ni zaidi karibu miaka 50 hapo. Zaidi ya miaka 50 hapo. Kama 52 hivyo maanake ndio unatoka. Lakini sasa nataka nijue wakati huko kule wazo la kuanza kukata rufaa lilikuja muda gani? Lilikuja wakati gani ukasema sasa hebu nikate rufaa dhidi ya adhabu hii ambayo nimepewa?
Aha. Huwa mara kwa mara unapofika pale gerezani, unapopokelewa kwamba huyu amehukumiwa adhabu ya kunyongwa, kabla hujaenda kule, yani tuseme zile sehemu za kwenda kulala, unakata rufaa kabla hujaenda ndani. Yeah, kwa unakata rufaa Kuna karatasi zao ambazo wanazo wao magereza pale, ndio mnaandika pale rufaa yenu, alafu wanakuambia tia sahihi hapa, mnatia sahihi pale. Yeah.
Sawa sawa, nataka nijue maisha yenu gerezani yalikuwaje wakati umeshahukumiwa kunyongwa, unasubiri sasa siku ya kunyongwa.
Ni ile hali ya kusubiria hiyo siku.
Hali ya kusubiri
Na tarehe unakuwa umepangiwa au ilikuwaje?
Unakuwa umepangiwa Haujui ni lini itatokea.
Hapana, hupangiwi tarehe. Yani hujui kwamba itatokea lini.
Hebu tusimulie kidogo maisha yenu huko yalikuwaje gerezani?
Maisha ya gerezani kwa kweli ni magumu sana. Na naweza nikasema kwamba katika maisha yote watu tunaoishi, lakini maisha ambayo unaweza kukaa yale ya kuwa hasa kuwa mfungwa wa kunyongwa, kwa sababu nakuwa ni tuseme nakuwa kwenye ulinzi mkubwa zaidi, kwamba hata ule tu uongeaji wa kusema huu utaongea labda unaweza ukaongea, yani ni nyewe wenyewe kwa wafungwa kwamba pale ndani ndio mnaweza mkawa mmekaa mnaongea, lakini kwa kushauriana kwamba tutafanyaje, kwa sababu hapa kila mtu amenani ameshahukumiwa, tunasubiri kunyongwa. Kwa hiyo mnasubiri kwamba labda wakati mwingine unaweza ukasikia labda hata minyororo tu ya askari wanakuja na piga hii minyororo, vipi sio kunyongwa hiyo, unaona, kwa sababu
wanakuwa wanapiga hivyo kuwatisha au
wanakujaga askari, unaona,
Ndio, yani ndio tabia kuja wanafanya fanya minyororo kama kuwatisha, kama ndio wamekuja sasa kuwanyonga.
wanapiga minyororo kwamba
Alafu sasa inapita hawajawanyonga.
Inapita wana nani, lakini unakuwa yani tuseme unakuwa na wasiwasi muda wote kwamba mimi nitanyongwa.
Na wakati huo mnyongaji mnamjua ni nani? Au mnakuwa labda mnaonyesha
Wapo askari ambao ambao wanakuaga unajua wanyongaji ni askari magereza.
Na labda inawezekana labda mmewahi kuonyeshwa bana yule jamaa yule.
Tumesha sio kuonyeshwa tu na kukaa nao, tunakaaga nao, tunakaa nao pamoja.
Wanawaambia nini?
Wanawaambia nini?
Huyu ni mnyongaji. Alafu saa nyingine anaweza kukwambia, nakwambia la ase, yani mimi rafiki yangu wewe natamani sana siku ya kunani ya kukunyonga siku hiyo.
Kwa nini?
Radhi kwa kucheka.
Ndio mazungumzo tu ambayo yamo mle ndani.
Kwa hiyo wanalifanya kama jambo la utani, sio?
Wanachukulia kama ni utani, lakini inakuwa ni kweli kweli.
Kama bana wewe na wewe sasa unakuwa unajisikia unakuwa unalipokeaje
Kwamba nani la siku
Maumivu yake yanakuwa kiasi gani?
hilo?
Nakwambia unakuwa hulali usiku, yani unafikiria kwamba yani la, ndio maana kwamba unaweza kafika usiku saa zingine wanakuja wanakuja kugonga ile minyororo yao ile labda aha, yani bado hivi ase, yani nyinyi acheni tu bwana. Subirini siku hiyo. Unaona?
Wanakuwa wanatisha.
Watatisha kwa namna hiyo.
Na mnakuwa mnakutana na wafungwa wengine?
Wale wafungwa tukutane nao, isipokuwa kuna wafungwa ambao wanakuwa wanatuletea chakula tu kule ndani.
Na sehemu mnayokaa nyewe inaitwaje? Mnakuwa katika eneo lenu maalum, sio?
Yani tuseme ni ngome nayo inajitegemea. Ya, ni ngome inajitegemea.
Waliohukumiwa kifo.
Mliohukumiwa kifo. Mnakuwa ni nyinyi tu kule ndani.
Ratiba yenu inakuwaje? Ratiba yenu inakuwaje ya siku? Yaani labda asubuhi mkiamka ratiba inakuwaje?
Ni kwamba mkiamka asubuhi, kwa sababu naweza nikakwambia sijui kwa sasa hivi kama kuna choo zimejengwa, sina uhakika. Huwa tunatumia mtondoo ndani, tunatumia mtondoo ndio ambao tunajisaidia kwa mtondoo. Kwa hiyo asubuhi Ya, kwenye ile ndoo.
Ndoo, sio?
Kwa hiyo asubuhi ndio mnakuwa mnawekeana wenyewe zamu namna ya kutoa mle ndani kwenda kumwaga kule kwenye choo cha nje. Yeah.
Kwa miaka yote hiyo uliokuwa umekaa baada ya kuhukumiwa, mlikuwa hamtoki kufanya shughuli zile nyingine kama wale wafungwa wengine?
Ndiyo. Uwezo ukafanya shughuli kwa sababu wewe umehukumiwa kunyongwa.
Kwa hiyo unakaa tu.
Wewe unakaa tu. Na ndio maana naweza nikakwambia mimi mpaka nimetoka nilikuwa nimevimba hii miguu maji Ya, kwa sababu mnakaa sana.
kwa kukaa. Ampe labda nafasi ya kufanya mazoezi labda.
Kuna kisehemu ambacho kipo kidogo tu mnaweza mkafanya mazoezi aidha kwa ajili ya kuenda kupata jua, kwa sababu karibuni vile vipindi tulikuwa tunafungiwa ndani. Ya, mnatoka kwa muda fulani ili muweze kupata jua.
Alafu mnarudishwa ndani.
Alafu mnarudishwa ndani.
Haya, tutaendelea na simulizi hii mtazamaji.
Tufahamu alivyoweza kukata rufaa na sasa hivi uraiani.
Kabisa, kuna mengi ya kufahamu pia.
Kimeshatoka.
Patikana.
Kimeshapatikana. Sasa ndio tukafika kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akasema, jamani, mmeona maisha ya gerezani? Tukasema tumeona. Akasema naombeni mkienda huko jamani, Mkawe raia wema.
mkawe raia wema.
Alafu vile vile ijapo nyinyi hamkufanya kosa kama washtakiwa wenzenu wanavyosema, Na sisi kama magereza tunakuwa tuna nguvu, umeelewa, ya kuweza kufanya kitu chochote kile. Bali tunachotaka sisi ni kuwatunza tu, kama hivi mmetunzwa, Mungu amewasaidia, hamjafa humu ndani, basi nendeni mkaishi kwa amani huko nje. Sasa akasema kwamba lakini itabidi niwape nini? Niwape nauli. Unaona, ambao kwamba wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi ulikuwa unakaa wapi? Nikaambia Kimara. Wewe ulikuwa unakaa Ukonga.
Na hapo ni gereza gani, Segerea au wapi? Ukonga.
Ya. Kila mtu akataja yani sema anazoishi. Kwa akasema kwamba lakini sasa nauli nao hapa mimi ni shilingi 1000 moja. Kila mtu. Sasa tukahoji kwamba mbona kwa nini msitusaidie, labda kwamba tunakokwenda sina hata kuweza kula kitu chochote labda. Anasema hiyo ni taratibu ya nchi yetu kwamba mahali ulipotoka unapewa nauli.
Sasa kwa kumalizia, ulivyoona nyumbani familia yako ulikutaje wewe binafsi?
Ndio. Mimi nilivyotoka sikuikuta familia, nikakuta ile eneo.
Ulikuwa tayari umeoa
Nilikuwa na mke ndio.
na watoto?
Mimi nimemwacha na mtoto mmoja, ila nimemwacha akiwa na ujauzito. Kwa alijifungua mtoto wakati mimi niko gerezani. Lakini alimleta pale gereza la Keko kuja kumtambulisha mtoto kwamba nimpe jina.
Ukamuona pale na ukampa jina.
Nikamuona ndio nikampa jina.
Ulimpa jina gani?
Sasa nilimpa jina la Joseph Tete.
Manake sasa hivi kwa hiyo umesema ulivyorudi hukumkuta, hukuwakuta.
Hakuwakuta.
Sikuwakuta. Nilipofika nikakuta ile sehemu niliyokuwa nakaa yani ilivunjwa, alafu pamejengwa nyumba nzuri tu, yani tofauti na ile nyumba nilio nani. Kwa hiyo nikajaribu kuuliza wale wenyeji wa pale kwamba jamani, vipi hapa? Wanasema bwana, sisi hao watu mnaosema hapa, sisi tumekuja tu kama wapangaji katika nyumba za hapa, lakini kwamba sisi sio wenyeji sana wa sehemu hii. Unaona. Kwa hiyo nikakumbuka sasa kwamba kwa sababu nimeshaachiwa, nikakumbuka kulikuwa na mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Thomas, ndio kabidi niende kwake. Nilivyokwenda kufika nyumbani kwake yule bwana, nikamkuta amekaa kwenye kiti cha uvivu. Mzee, shikamoo. Marahaba, habari safi. Mzee bwana, mimi mzee bwana, mimi ndio Tete nimekuja. Akaniambia bwana wewe, bwana wewe, acha kufanya mambo ya masiara bwana. Wewe vipi bwana?
Amini kama ni wewe. Alikuwa rafiki yako sana wewe mzee.
Alikuwa ni rafiki yangu. Akasema Tete tunayemtaja sisi mpaka wenzi, yani ukitaja tu kila mtu tunasikitika. Kwa sababu Tete ameshahukumiwa, ameshanyongwa siku nyingi. Leo unazungumza unasema wewe Tete. Nikamwambia mzee, mimi ndio mimi bwana, mzee wangu. Ndio mimi nimerudi. Akasema hapana. Akasema Tete yule yule tu ambaye namnani. Akasema Tete nilikuwa namjua, alikuwa akicheka na mwanya. Wewe na mwanya? Nikamwambia nina mwanya mzee wangu huu hapa.
Wewe ukacheka pale.
Akasema nikacheka. Akasema kweli kweli. Wewe ndio wewe.
Na sasa hivi ushakuwa sasa mkubwa, maana yake miaka mingi imepita.
Hasa miaka mingi, unaona.
Wakati ule ulikuwa kijana.
Hey, we pole sana. Nikamwambia nimeshapoa mzee wangu, ndio nimerudi, unaona. Sasa hapa nilipo mpaka sasa, kwanza mkeo alikwisha ondokaga siku nyingi, sijui aliendaga wapi hata hatujui atakujua. Unaona? Kweli wewe umetoka? Nikamwambia nimetoka. Basi ndio yule mzee akaniambia kwamba basi bwana karibu
Kwa ukaanzia maisha pale.
ndio nikaanza, kabidi sasa nilale pale, nile pale, nilale pale kwa yule mzee. Unaona? Sasa kesho yake, kwa sababu nilivyolala kesho yake nikakumbuka kuna mchungaji mmoja alikuwa anakuja kule nani magerezani, hawa wachungaji wanaotoka nje huko wanakuja kwa ajili ya kutuombea kule ndani. Kutupa neno, kwa sababu ninaposema ukiwa umekaa kwenye hatua ya mwisho inabidi wachungaji lazima muwe mnaomba omba nao mle ndani.
Kwa kufupisha sasa, kwa hiyo maanake kwa kufupisha muda wetu umekimbia kweli kweli, Tete, tunatamani sana simulizi hiyo tuendelee nayo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa kufupisha sasa, maanake mpaka sasa hivi familia yako, mkeo na watoto wako umewaona mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi sijaona.
Na watoto wako wote wawili mpaka sasa hivi hujawaona?
Yaani mke wangu na watoto wawili sijaona mpaka leo.
Tangu 2008.
Tangu 2008.
Familia wazazi wake ulikuwa hujui inapoishi?
Wazazi, ndugu zako wengine?
Wazazi walikuwa naishi, mzazi wake alikuwa ni mlinzi huku nani, huku Wazo Hili.
Naye hujamtafuta?
Kwa nilikwenda mpaka Wazo Hili, nilikwenda mpaka Wazo Hili nikakuta pale pamejengwa nyumba zingine, na yeye alikuwa anakaa kwenye container, alikuwa mlinzi, alikuwa anakaa kwenye container. Kwa hiyo sikuweza kupata yani Mtu yoyote atawa ushirikiano kwamba pakoje, kwa sababu ni mji umejengwa na hakuna.
Na ndugu zako wenyewe labda kuwauliza labda nini kiliendelea, labda kama walifuatilia.
Ndugu za nani?
Ndugu zako wewe labda.
Wewe.
Na mimi hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu kwamba labda mimi na matukio, kwa sababu mimi kwenye kuzaliwa tu nimezaliwa peke yangu, nikawa nimekuja kwenye maisha.
Hai bwana.
Pole sana, na bila shaka sasa hivi maisha, japo ndo una machungu ya kutafuta watoto wako, lakini maisha yameendelea kuendelea.
Pole sana.
Maisha yangu ni magumu sana.
Labda kama anaweza kawa anakutazama, anaitwa nani, labda kama anaweza kukutafuta pengine. Huyo mke na watoto wako hao wawili.
Yeye anaitwa Saidi Rawama na
Mke namzungumzia mkeo yule ambaye ulikuwa naye.
Ambaye nilikuwa naishi naye.
Ambaye unasema mpaka sasa hivi hujamuona.
Anaitwa Rawama Saidi. Rawama Saidi, alafu
watoto wako ni Joseph na mwingine?
Anaitwa Maria Tete na huyo anaitwa Joseph Tete.
Kwa hiyo bado unatamani kuwaona?
Natamani sana kuwaona.
Haya, shukrani. Kama watakuwa wanakusikia au pengine kama kuna mtu anaweza akasaidia kuweza kuwapata, labda utawasiliana na sisi ili tuweze kuunganisha naye. Namba yetu ya simu ni hiyo 0763809770. Unaweza kutumia hiyo. Nashukuru sana kwa kuja kwa kutupa simulizi yako hiyo. Asante sana na kila la heri.
Amen, amen.
Asante sana. Na tunakomea hapo, na yote haya tulikuwa tunazungumza katika harakati zile ambazo zinaendelea za kupinga adhabu ya kifo. Tumepata simulizi ya moja ya watu ambao waliwahi kupitia hayo masaibu, kuhukumiwa hivyo, lakini baadaye akakata rufaa na akashinda kesi. Naitwa Good Luck, niko na Messi. Bado tunaendelea, usiondoke.